أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم، إنك أنت رب وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا زدنا علما نافعا وارزقنا فهما. آمين آمين آمين. Naam, tumo ndani ya somo letu la kitabu cha Alkabaair. Kwa wale ambao huwa tunaweka alama zetu, tunaondoka wapi leo?
Tupo ukurasa wa 98, tunasema Alkabiratu rabiatu ashara alkadhibu ala Allahi azza wa jalla wa ala rasulihi sallallahu alaihi wasallam.
Haya, kwa wale ambao kopi zetu zinalingana, tuko katika ukurasa wa 98 kwenye kosa kubwa hili jengine linalosema Alkabiratu Rabi'atu Ashara, kosa kubwa la 14, alkadhibu ala Allahi, kumzulia uongo Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na kutukuka, wa ala rasulihi, na kumzulia uongo mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hilo ndo kosa tunalosoma leo. Kumzulia uongo Mwenyezi Mungu kumegawika sehemu mbili au namna mbili. Namna ya kwanza, unaweza wewe kusema neno lile, neno ulilolisema ukalinasibisha na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa Mwenyezi Mungu hajasema. Huo ni uongo. Au umekoti aya ya Qur'an, yani umenakili aya ya Qur'an, halafu ile fasiri au taawili iliyokusudiwa ndani ile aya ukatoa sio kabisa, na ukafanya hivyo kwa kukusudia hasa, yani umesema moja kwa moja, unajua hivi ninavyosema napindisha maneno. Tumefahamu? Na huo pia utaambua umefanyaje, umemzulia uongo Mwenyezi Mungu. Na mtume hivyo hivyo, yani umesema neno halafu ukalinasibisha kwa mtume, yani ukasema mtume kasema hivi, si umeona hiyo? Hali ya kuwa lakini hilo jambo unalolisema mtume hajafanyaje, hajasema. Na hapo utaambua umemzulia uongo nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Au umenakili hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini yale mafuhumu uliyoyatoa sio kabisa yaliyokusudiwa ndani ile hadithi, na ikiwa umefanya hivyo kwa maksudi, lakini na hapo pia utaambua umezua uongo kumzulia mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa hayo ndo tunayokusudia leo kuyazungumza. Tumefahamu? Aiza mtu kusema neno alilolisema akalinasibisha kwa Mungu hali ya kwa Mungu ilo jambo hajalisema, au kanakili aya ya Qur'an lakini fasiri au taawili ile iliyokusudiwa ndani ya aya sio aliyoileta yeye. Tupo eh? Na hapo ataambua pia amefanyaje? Amemzulia uongo Mwenyezi Mungu. Labda niwape mfano kabla hatujaenda mbele sana ili tufahamu. Katika haya mapote yaliyoko haya katika dini, kuna pote linaitwa Mashia. Hawa Mashia wamegawika makundi tele. Sasa moja katika makundi yao wako wanaoitwa Sabaia. Sabaia ambao wananasibishwa na bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Saba. Huyo Abdullah ibn Saba alikuwa ni Myahudi, lakini alikuja na fikra za kumtukuza sana Saidina Ali. Tumefahamu? Akapata wafuasi wengi tu waliokuwa wanamkubali.
Sasa katika jumla ya maneno yake huyu Abdullah ibn Saba aliwahi kusema kwamba eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama atakuja tena ndani ya dunia hii, yani kabla dunia haijamalizika hii, sawa, atakuja huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aiendeshe tena dunia. Simshafahamu mpaka hapo? Na ananakili aya ya Qur'an, ananakili aya ya Qur'an kwenye Suratul Qasas kama sijasahau, anasema innal ladhi faradha alayka alqur'ana, sio laradduka ila maadi. Simeiona hiyo aya? Anasema hakika yule ambaye amefaradhisha kwako wewe hii Qur'ani atakurejeza wewe katika sehemu ya miadi. Wanasema ni anavyotafsiria ni hapa duniani. Tumefahamu sijui? Yani mtume atarejezwa tena hapa duniani. Tena katika kauli zake anasema mimi nawashangaa watu, huyo Abdullah ibn Saba, nawashangaa watu wanasema eti Saidina Isa alayhi salam atakuja tena duniani, wakati Mtume Muhammad wanakataa, wanasema haji. Simeziona fikra hizo. Sasa hii aya alivyoitafsiri, katafsiri kwa hawa zake tu. Aya inakusudia kwamba Mungu atakurejeza akhera huko, na kwenye sehemu ya maagano tulioahidiwa na Mungu ni kurudi akhera, lakini yeye akasema kwamba atakurejeza hapa duniani tena. Sasa ushaona kama hizo eh? Sasa hapa tambua huyu kafanyaje? Kazua uongo, kamzulia Mwenyezi Mungu, sio alivyokusudia Mwenyezi Mungu kwamba Mungu atamrejeza tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya ardhi hii. Mmenifahamu sijui eh? Wanayo mengi hawa walifika, hao masabaia walifika kumtukuza Saidina Ali, wakasema Saidina Ali Mungu kabisa. Soma katika vitabu vya historia utakuta walikuwa wanamuita Mungu Saidina Ali. Na katika uongo waliofika kusema, wanasema Saidina Ali hajafa. Yaani vitu tunavyoishi hao Sabaia wanasema kwamba Saidina Ali hajafanyaje? Hajafa, bado yuko hai kabisa. Wanasema siku si tunasema sisi Saidina Ali aliuliwa. Wanasema Saidina Ali hakuuliwa. Pale walipotaka kumuua yule, walifananishiwa sura tu ya Saidina Ali kama vile Saidina Isa alayhi salam. Kwa wanasema na huyu Saidina Ali naye aliletwa sura yake pale ya mtu, yeye akapaa mbinguni huko. Tupo eh? Na ile radi mnaoisikia wanasema ile ni sauti yake Saidina Ali. Tushafahamu. Kwa hiyo wao wakisikia radi wanakuwa wanasema assalamu alayka ya amira almu'minin. Hizi radi ukizisikia wanasema assalamu alayka ya amira almu'minin. Mmefahamu hiyo? Na ule umwesa wanasema ili ni tabasamu lake, anatabasamu sasa hivi. Sasa yote ni mambo ya uongo. Sawa. Sasa kama watayanasibisha kwa Mungu ndo hii ndo tunasoma leo. Kama watanasibisha mtume kasema hivyo itakuwa ndo tunafahamu mambo kama hayo. Haya.
Unajua mwanzo kuna nasi ilimdanganya aya ya Qurani, tafsiri yake mwisho akaipeleka kwa hawa, akaipindisha huyu Saidina Ali walikamata kitu gani
Ikipindisha. Si ndo kumtukuza tu, walimpa heshima kubwa
mpaka akamua hivi.
alitaka kumuua huyu Saidina Ali. Ukisoma kwenye historia alitaka kumuua. Ibn Abbas akamwambia usimuue, kwa akamfukuza pale. Akamwambia basi tutamfukuza hapa. So fitna yake ilikuwa kubwa. Tumefahamu mashekhe? Sawa. Kwa alkabiratu rabi'atu ashara, kosa kubwa la 14, alkadhibu ala Allahi, kumzulia uongo Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mwenye nguvu na kutukuka, wa ala rasulihi, na kumzulia uongo mtume wake sallallahu alayhi wasallama. Tumeeleza nadhani huo uongo wenyewe unapopeleka, lakini pia tutoe tanbihi hapa kidogo. Anaweza mtu akaieleza hadithi ya mtume mathalan, au akaielezea aya ya Qur'ani mathalan ya maneno, akatoa hukumu kupitia ile aya ya Qur'ani au hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallama, Katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu hakulisema ndani ya ile aya moja kwa moja, sawa mpaka hapo? Au katika hadithi ya Mtume, Mtume sasa hakulisema moja kwa moja, lakini yeye huyu hakufanya maksudi, kafanya jitihada ya kutaka kutoa hukumu katika lile jambo, huyu hatumwiti muongo. Labda niwape mfano mmoja hivi tuelewane. Tuchukulie mfano, Qur'ani haijatwambia kwamba msiwapige vibao wazazi wenu. Ukisoma na Qur'ani hukuti aya inayosema hivyo. Si ushaona hiyo? Sasa tutaulizana, je, inafaa mtu kumpiga vibao baba yake? Kwa sababu kwenye Qur'ani hakuna aya yetu tukitafuta iliyosema msiwapige vibao baba zenu mama zenu, hamna hiyo. Sasa tutaulizana, je, hili linafaa? Mpo hapo kwanza. Tutakaposema jambo hili halifawi, lete dalili, kwa sababu jambo lote ukishasema, ukishalipa hukumu, maana yake lina dalili yake. Sasa aidha iwe ni Qur'an moja kwa moja ututafutie huko, au kwenye hadithi ndiyo, au ijma, ama uende kwenye qiyas. Mpo mpaka hapo? Sasa hili jambo tukisema haifai kumpiga vibao baba au mama, simuona hivyo? Kwa sababu gani? Utakapompiga baba ama mama utakuwa umefanyaje? Umemuudhi, si ndio? Ndio? Au utakuwa unamfurahisha unapompiga baba, ndio unampa furaha? Bila shaka utakuwa ndio unamuudhi. Sasa kile kitendo cha kumuudhi baba ama kumuudhi mama kimeashiriwa ndani ya aya nyingine za Qur'ani. Kwa mfano kule aliposema wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, na wala msije mkawaambia ile uffin ni atafif, kuguta. Wala tanharhuma, wala msiwakaripie, yani ukamtolea maneno makali babako. Sasa pale ukitazama ila au sababu ya kukatazwa ni kwa sababu utamuudhi nani? Baba au mama, si ndio? Ndio. Na hili la kupiga, basi kile kitendo au hiyo sababu ya kumuudhi, na huku inapatikana tena, huku ndo kubwa zaidi, si mshaona hivyo? Kwa hiyo mtu atakapotwambia kwamba haifai kumpiga baba kwa kufanya kiasi kama ilivyokuwa haifai kumuudhi nani, kumwambia mama au kumkaripia mama, si ndio? Ndio. Hapa huyu aliyotoa hukumu hii, hata kama kule kwenye Qur'ani halikutajwa, hatuambiwa nani huyu muongo, yani kwamba kamzulia Mungu au kamzulia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallama. Si mshafahamu hizo nukta? Kwa hili halitoitwa uongo, ingawa halitoitwa kasema Mungu. Hii hukumu iliyotoa wewe, hatutosema kwamba kasema nani, utaambua umesema wewe, lakini kwa ijtihad ambayo umeenda kuitoa kwenye aya kule, kwa jambo lililotajwa kule ukalilinganisha na hili. Si mnanielewa vizuri kidogo eh? Au ni masala ya kiusuli huko tumekwenda. Haya, twendeni kwenye somo letu. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu na kutukuka. Sheikh ananakili aya hiyo. Wa yauma alqiyamati, na siku ya kiyama, tara alladhina, utawaona wale ambao kadhabu ala Allahi, waliomzulia uongo Mwenyezi Mungu, wujuhuhum, nyuso zao, muswaddatun, zimepiga weusi. Si umeiona hiyo? Kwa maana mtu aliyemzulia uongo Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuja uso wake umetita, yani umetitia weusi. Kwa kuonyesha litakuwa ni nini sasa? Ni kosa alilolifanya, kwa sababu watu wema hawatokwenda na nyuso nyeusi, si ndio? Ndio, wujuhun yaumaidhin nadhira, za watu wema. Au kule kwenye sura Ali Imran, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhu, siku ambazo zitapiga weupe nyuso, maana za watu wema, na siku ambazo zitapiga weusi nyuso za watu wabaya. Tupo. Kwa hiyo kusema aya kwamba siku ya Kiyama hawa watakuja hali ya kuwa nyuso zao zimepiga weusi ni ishara ya kuonesha kwamba mtu aliyemzulia uongo Mwenyezi Mungu amefanya kosa, na mtu yoyote atakayemzulia mtume vile vile naye atambua amefanya kosa, kwa sababu ukizua siku ya Kiyama uso wako utakuja umepiga weusi. Tupo mashekhe? Haya. Kwa yauma alqiyamati, na siku ya Kiyama, tara alladhina, utawaona wale ambao kadhabu ala Allahi, waliomzulia uongo Mwenyezi Mungu, wujuhuhum, nyuso zao, muswaddatun, zimepiga weusi.
Suratu Zumar anatuambia aya 60 hiyo, ukienda utaikuta. Waqala al-Hasan, na amesema al-Hasan, ni Hasan al-Basri huyo, anasema yeye humul ladhina, hao ni wale ambao yaquluna, wanaosema in shi'na, kama tunataka, fa'alna, tutafanza, wa in shi'na, na kama tunataka, lam naf'al, hatutofanza. Yani watu ambao wana matakwa yao, sawa eh? Nasema hili tukitaka tutafanya hili, hatufanyi. Sasa hiyo si kwa mtu hana mamlaka hayo. Yani mu'min hawezi kusema hili, ana maamuzi yake kwamba nikitaka mfano kuswali nitasali, nisipotaka siswali. Mungu sasa tuambia ndani ya Qur'an, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara, si ndio? Ndiyo. Na haipasi kwa mu'min mwanamme wala mu'min mwanamke pale ambapo Allah ameamua jambo tena yeye akasema ana khiari yake, si ndio? Ndio. Au mtume ameamua jambo tena akasema naye ana khiari yake, akasema nikitaka nitafanya, nisipotaka sifanyi. Sasa huo ni uongo. Sisi hatuna mamlaka hayo. Sisi tumepangiwa hili fanya, hili usifanye. Tumefahamu? Waqala al-Hasan, na amesema Hasan al-Basri, humul ladhina, hao ni wale ambao yaquluna, wanaosema in shi'na, ikiwa tutataka, fa'alna, tutafanza, wa in shi'na, na kama tutataka, lam naf'al, hatutofanza. Nadhani imeeleweka eh? Tayeb. Qala Ibn al-Jawzi, amesema Ibn al-Jawzi fi tafsirihi, katika tafsiri yake alipokuwa akitafsiri Qur'ani alisema hivi: waqad dhahaba ta'ifatun min al-ulamai, na kwa hakika limekwenda kundi katika wanawazuoni. Wanasemaje? Ila anna alkadhiba ala Allahi, ya kwamba kumzulia uongo Mwenyezi Mungu, wa ala rasulihi, na kumzulia uongo mtume wake, kufrun, ni ukafiri. Yani mtu akija akisema jambo ambalo Mungu hakulisema akamzulia, baadhi ya wanawazuoni wanasema huyo mtu tayari ashatoka ndani ya dini, ni kafir. Tumefahamu hivyo? Au akamzulia mtume jambo ambalo mtume hakulisema, basi huyo mtu anaambiwa ashafanyaje? Ashatoka ndani ya dini, ni kafir kabisa. Kwa hiyo tujitahidi eh? Jambo ambalo hujalisikia Mungu kulisema usije ukalitolea mambo kusema Mungu kasema hivi. Zuia ndimi, kwa sababu unaweza kutoka sasa hivi ndani ya dini kwa kule kuzua kumzulia Mungu. Imefahamika? Waqad dhahaba ta'ifatun, na kwa hakika limekwenda kundi min alulama, katika wanawazuoni, ila anna alkadhiba ala Allah, ya kwamba kumzulia uongo Mwenyezi Mungu, wa ala rasulihi, na kumzulia uongo mtume wake, kufrun, ni ukafiri, yunqilu, unaomuhamisha mtu anil milla, katika dini. Sawa? Yunqilu, unaomuhamisha anil milla, katika dini. Kumhamisha maana kumtoa katika nini? Katika dini. Tupo mashekhe? Wala raiba, na hakuna shaka, anna alkadhiba ala Allahi, ya kwamba kumzulia uongo Mwenyezi Mungu, wa ala rasulihi, na mtume wake, fi tahlili haramin, katika uhalalishaji wa haramu, wa tahrimi halalin, na katika uharamishaji wa halali, kufrun mahdhun, ni ukafiri halisi. Yani ukiingia kwenye uwanja huu wa kusema kwamba jambo hili haramu, hali ya kuwa jambo hilo si haramu, au ukaja ukasema jambo hili haramu, ukaja ukasema jambo hili halali, hali ya kuwa jambo hilo ni haramu, ama wewe unaambua hilo, bila shaka wewe ushartadi. Tupo ile kitendo cha kuja kuhalalisha jambo ambalo jambo lenyewe huku tukilitizama ni haramu, wewe ukasema hili halali kwa matakwa yako, wanasema wanazuoni huo ni ukafiri halisi, yani pure kabisa, hauna chenga. Kwa mtu alofanya hivyo tumwambie atamke shahada upya.
Tushafahamu sijui mashehe? Sasa wewe chukua picha yale tunayoyafanya huko, eh? Sitaki kusema sana mimi hapa. Simshafahamu kwetu huko. Basi ile ndo anasema wala raiba, na wala hakuna shaka, usitia shaka, anna alkadhiba ala Allahi, ya kwamba kumzulia uongo Mwenyezi Mungu, wa ala rasulihi, na mtume wake, fi tahlili haramin, katika uhalalishaji wa jambo la haramu, wa tahrimi halalin, na uharamishaji wa jambo la haramu, wa jambo la halali, ndiyo kufrun mahdhun, ni ukafiri halisi. Umeyafahamu si maneno? Kwa jambo ambalo limetajwa moja kwa moja ni haram, usije ukahalalisha. Ukilihalalisha hilo tayari umeingia kwenye nini? Ukafiri. Tumefahamu hivyo. Au jambo la halali wewe ukaja na fatwa zako, mawazo yako, akasema hili haramu. Tupo eh? Hapo tambua umeshaingia katika uwanja wa kufuru, ushakufuru. Sawa eh? Tayib. Sheikh anasema wa innama, na hakika si vinginevyo, ashanu, jambo, fil kadhibi alaihi, katika kumzulia uongo Mwenyezi Mungu, fima, ni katika yale ambayo si wa dhalika, yasiyokuwa hayo. Yani kwenye huu mlango tunaosoma sisi, anasema jambo analozungumzia hapa, hazungumzii hayo yanayomtoa mtu katika mila, anazungumzia ule uongo ambao ukiuzungumza bado haujakutoa ndani ya mila, ndio anakusudia kwenye hili somo. Kwa sababu tukizungumzia mambo ya ukafiri huko inaonekana shirki, tushasoma mambo ya shirki, tumefahamu eh? Kwa anasema wa innama, na hakika si vinginevyo, ashanu, ndiyo jambo tunalolizungumza ndani ya mlango huu, fil kadhibi alaihi, katika kumzulia uongo Mwenyezi Mungu, fima, ni katika yale ambayo si wa dhalika, yasiyokuwa hayo, au ya kuhalalisha haram au kuharamisha halali. Tumefahamu nadhani eh? Tayib. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi, man kadhaba alayya, mwenye kunizulia uongo mimi, Mtume anasema hivi, bunia lahu, atajengewa mtu huyo, baitun, nyumba, fi jahannama, ndani ya moto wa jahannama. Mungu atuhifadhi. Tumeiona hiyo. Usije ukasema jambo ambalo Mtume hajalisema. Hakikisha hapo ushajiingiza ndani ya moto na nyumba yako maalum ishaandaliwa ya kwenda kukaa wewe. Tuogope mashekhe, eh? Hakikisha unachokisema una dalili yake. Sawa eh? Jambo ambalo unaliona huna uhakika nalo, usije ukalipania kifua sana kulizungumzia. Ukija ukuwa umezua uongo, hakikisha utakwenda kuingia ndani ya hiyo nyumba. Tahadhari tuwe nayo eh? Man kadhaba alayya, mwenye kunizulia uongo, bunia lahu, atajengewa mtu huyo, baitun, nyumba, fi jahannama, ndani ya moto wa jahannam. Mungu atuhifadhi. Hiyo hadithi ya kwanza. Waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine, waman kadhaba alayya, na mwenye kunizulia uongo mimi, mutaammidan, kwa maksudi, yani jambo analijua kabisa hili liko hivi, akalisema kinyume chake kwa maksudi, kapindisha. Waman kadhaba alayya, na mwenye kunizulia uongo mimi, mutaammidan, kwa maksudi, falyatabawa, basi ayaandalie, maq'adahu, makalio yake, minan nari, ndani ya moto. Kwa maana ajijue kwamba yeye ni mtu atakaenda kuishi wapi? Motoni. Sawa eh? Man kadhaba alayya, mwenye kunizulia uongo mimi, lakini mutaammidan, kwa maksudi, si labda kwamba alikosea kwa bahati mbaya eh? Huyu kakusudia sasa kusema maneno ya uongo kumzulia Mtume. Anasema falyatabawa, basi na ayaandalie maq'adahu, makalio yake, minan nari, ndani ya moto. Tupo mashekhe kwa maana yake huyo ni mtu wa wapi? Wa motoni. Kitendo cha kumsingizia Mtume uongo, mambo ambayo hajayasema, wewe ukasema kasema Mtume, ima kwa kuhalalisha au kwa kuharamisha. Waqala sallallahu alayhi wasallama, pia amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine, Wa man rawa, na mwenye kusimulia, anni, kutoka kwangu mimi, hadithan, hadithi, wa huwa, na hali ya kuwa hiyo hadithi, yura, inaonekanwa, annahu kadhibun, kwamba ni uongo, fahuwa, basi mtu huyo aliyesimulia hiyo hadithi, ahadul kadhibina, ni mmoja katika watu waongo. Maana mtu anaweza akaja akasema mtume kasema hivi na hivi, akanakili hadithi, lakini ile hadithi ilipotazamwa kumbe hadithi yenyewe ni ya uongo, basi na huyo ni mmoja katika watu waliosema uongo. Tupo ndo anasema waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema mtume sallallahu alayhi wasallama, man rawa, mwenye kusimulia, anni, kutoka kwangu mimi, hadithan, hadithi. Yani huyo bwana akasema kwamba mtume kasema, simeiona hiyo eh? Anasimulia watu hadithi, wa huwa, na hali ya kuwa hiyo hadithi, yura, inaonekanwa, annahu kadhibun, kwamba hadithi hiyo ni uongo. Baada ya kufuatiliwa ikagundulikana kwamba maneno hayo mtume hajayasema. Fahuwa, basi mtu huyo ahadul kadhibina, ni mmoja kati ya watu waongo. Tumefahamu Sheikh? Ehe, ndo kama hao waliozua maneno kama hayo kusema Sayyidina Ali hajafa, yote ni uongo. Kwa hiyo wale ni waongo tu. Sijui radi ni sauti yake na umwesa ni tabasamu lake. Tumefahamu Sheikh? Hao ni watu waongo. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, inna kadhiban alayya, hakika kunizulia uongo mimi, laisa kakadhibin ala ghairi, si sawa sawa na kumzulia uongo mtu mwingine. Inna kadhiban alayya, hakika kunizulia uongo mimi, Mtume anasema laisa kakadhibin ala ghairi, si sawa sawa na kumzulia uongo mtu mwingine. Yani daraja ya mtume kumzulia uongo ni tofauti na kumzulia mtu mwingine. Ukimzulia mtume umezua uongo mkubwa mno, manake tupo kwa sababu ushawaaminisha watu. Ukisema kwamba qala Rasulullah, watu si ndio wataamini moja kwa moja, na wanajua mtume hasemi jambo isipokuwa limetoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo uongo wa kumzulia mtume haulingani kabisa na uongo wa kumzulia mtu wa kawaida. Sawa eh? Inna kadhiban alayya, hakika kunizulia uongo mimi, laisa kakadhibin ala ghairi, si sawa na kumzulia uongo mtu mwingine. Kwa nini? Akasema man kadhaba alayya, mwenye kunizulia uongo mimi, mutaammidan, kwa maksudi, falyatabawa, basi na ayaandalie maq'adahu, makalio yake, minan nari, katika moto. Tumeiona hiyo. Ndio maana akasema kumzulia yeye uongo si sawa sawa na kumzulia mtu mwingine, kwa sababu jamii utaiaminisha yale uliyosema akasema mtume, watu wanaweza akaamini wengi, hali ya kwale maneno ni ya uongo. Kwa ajiandalie mtu huyo au ayaandalie makalio yake wapi? Motoni. Mungu atuhifadhi. Kiufupi, uwe na tahadhari kubwa unaponakili maneno ya mtume au aya za Mungu, bora pitia walivyotafsiri au walivyosema wale wakubwa, usije ukaleta lako ukaja ukazua, hasa ukafanya kusudi. Maana wakati mwingine ushakuta maneno yamesemwa na wengi hivi, alafu unasema hapa pia kuna, bora hilo lako liweke pembeni. Inaweza ikawa ndo sababu ya kuja kufanyaje, kwenda kuchomwa kwa akhira twendako. Nadhani mmeielewa hadithi eh? Haya, waqala sallallahu alayhi wasallama, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi nyingine, man yaqul anni, mwenye kunisemea mimi, ma lam aqulhu, jambo ambalo sijalisema. Maona hiyo? Man yaqul anni, mwenye kunisemea mimi, ma, jambo ambalo lam aqulhu, sijalisema mimi, falyatabawa, basi na ayaandalie Maq'adahu, makalio yake, minan nari, katika moto. Meziona hadithi zote zinaashiria mtu huyu atakwenda wapi? Motoni. Tupo kumzulia mtu aliye makalio yake wapi? Motoni. Sawa nadhani Tayib. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sasa akasema, man yaqul anni, mwenye kunisemea mimi, ma jambo ambalo lam aqulhu, sijalisema, falyatabawa, basi na ayaandalie maq'adahu, makalio yake, minan nari, katika moto. Waqala sallallahu alayhi wasallam, pia Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi nyingine, yutba'ul mu'minu, atapigwa muhuri mu'min, ala kulli shay'in, kwa kila kitu, illa alkhiyanata, isipokuwa khiana, walkadhiba, na uongo. Hii kidogo inataka maelezo tufahamiane. Anachokusudia Mtume katika hadithi hii ni hivi kwamba mtu mu'min bado ule muhuri wake wa imani utabaki kwake, hata kama atakosea makoseo mengi, isipokuwa tu atakapoingia kwenye kosa la khiana na kosa la kuzua uongo, hapa imani itavuliwa, atapigwa chapa ya unafiki. Ndio maksudio hapa. Yaani kwa mfano wewe umekosea madhambi mengine yote huko huko, imani yako bado ipo, ule muhuri wako bado upo wa imani, haujafutwa. Lakini utakapoingia katika dhambi ya khiana, khiana maana yake nini? Ni kwenda kinyume na vile watu ambao wamekuaminisha. Tutoe mfano, tuchukulie mtu tumempa urais, tukamwamini kwamba ataweza kutuongoza taifa letu vizuri, halafu yeye katika ile nafasi aliyonayo ikawa anajipatia yeye zaidi maslahi kuliko vile ambavyo watu wamefanyaje, wametegemea kwa kumpa ile nafasi. Ile ndio itaitwa nini? Khiana. Au mtu kapewa wizara kwa kuaminiwa, huyu ni waziri, ataitendea kazi vizuri ile wizara, lakini baada ya kupewa ikawa yeye anajipatia maslahi zaidi kuliko vile ambavyo watu walitakiwa wapate. Hiyo ndio inaitwa nini? Khiana. Hal kadhalika mtu kapewa wilaya, mkuu wa mkoa, kapewa msikiti, kapewa madrasa kwa kuaminiwa hivi, halafu wale watu waliomwamini kwa kumpa ile nafasi, yeye akawa anawageuka. Kifupi anafanya yale ambayo yeye anayoona yanamfaa yeye zaidi kuliko wale watu. Sasa ukiingia kwenye uwanja huu, wewe utafutwa ule muhuri wa iman, utapigwa chapa ya nani? Ya unafiki. Ndio kama Mtume alivyosema kwenye hadithi nyingine, ayatul munafiq thalatha, idha hadatha kadhaba, akizungumza tu mazungumzo yake uongo umo. Wa idha waada akhlafa, akiweka ahadi anakwenda kinyume na ahadi. Lakini wa idha tumina, na pale anapopewa amana akaaminiwa, khana, hufanya khiana. Tumefahamu hivyo. Kwa hiyo akifanya haya, ile chapa ya iman itafutwa, atapigwa chapa ya nini? Ya unafiki. Simeifahamu maksudio eh? Kwa hiyo yutba'ul mu'minu, atapigwa muhuri mu'min, yani muhuri wa imani tunakusudia hapa, ala kulli shay'in, kwa kila kitu, yani kwa makoseo mengi anayoyafanya bado muhuri wake wa imani upo. Illa alkhiyanata, isipokuwa khiana, akifanya khiana, walkadhiba, na uongo. Akiyafanya haya, ile chapa ya imani atafanyaje? Atafutwa. Sasa hapo unaweza ukauliza, kwa hiyo mtu anaweza akazini lakini bado ile imani yake ipo? Mbona kuna tunasomewa hadithi kule ya Mtume swalla sallam inayosema la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun wala yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa hazini mzinifu kipindi ambacho yeye anazini akawa bado ni nani? Ni mu'min. Sasa tukisema nake sasa imani itakuwa imetoka hapo. Na wala haibi mwenye kuiba kipindi ambacho yeye bado anaiba akiwa bado ni nani? Ni mu'min. Sasa ustazi anatuambia hapa isipokuwa uongo na khiana. Mbona na huku kunaashiriwa pia kwenye zinaa, tushafahamu hivyo, na kwenye wizi pia ile imani hufanyaje? Hufutwa. Si ushaona kitu kama hicho? Sasa ukisoma kwenye fani ya usul, hii imekuja hapa ala kulli shay'in, simeona kama imekuja kwa jumla, yani imekuja kwa am. Sasa wanasema ziko am, inaitwa amun khas, Naweza jambo likaja kwa jumla, lakini kuna mambo mahsusi mle mle yamefanyaje? Yametolewa. Tupo eh? Kwa kama hapa limetajwa khiana na kadhib, lakini pia na zinaa pia imetolewa. Ukisoma kwenye hadithi nyingine uko utakuta. Simshaelewa hivyo? Kwa hapa amesema ala kulli shay'in. Hii ni am, lakini amu hii ni nini? Khas. Imekuja kwa jumla, lakini yapo baadhi ya mambo maalum yanavuliwa, yanatolewa. Tupo mashekhe? Ndio wale tunapokuwa tukaambizana, jamani, sio kila kulu inamaanisha vyote. Kuna baadhi ya mambo vinaweza vikatolewa katika hiyo hiyo kulu. Si umeona hivyo? Ndio kama hapa tushasema eti hiyo zinaa. Hapa tumetajua mambo mawili, lakini na zinaa pia imetolewa kwa mujibu wa hadithi nyingine. Niwape mfano mwingine, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anaisimulia Bibi Aisha. Bibi Aisha anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayamun. Mtume alikuwa anapendelezwa sana na mambo yake kuyafanya kwa upande wa kulia. Akasema fi tanaulihi, moja katika kuvaa viatu kwake anavaa, anaanza mguu wa kulia. Watarajulihi, katika kuchana nywele zake Mtume alikuwa anaanza upande wa kulia. Alafu akasema wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote. Simuona imekuja hivyo hivyo kulli, wa fi sha'nihi kulli, na katika mambo yake yote. Mbona chooni tunaambiwa alikuwa akiingia kwa mguu wa kushoto? Sasa ile kulli imefanyaje hapo? Simeona hivyo? Anapotoka msikitini, anapoingia ingia kwa mguu wa kulia, anapotoka anatoka kwa mguu wa kushoto. Na huku tushambua fi sha'nihi kulli. Simeelewa hiyo? Kwa ile pale ni am, lakini ni amun khas. Nadhani mmenifahamu eh? Na ndo hii hapa. Yutba'ul mu'minu, atapigwa muhuri mu'min, yani muhuri wa imani, ala kulli shay'in, kwa kila kitu, yani katika makosa anayoyakosea, illa alkhiyanata, isipokuwa khiana, walkadhiba, na uongo. Akifanya khiana, muhuri wa imani utafutwa, na akizua uongo, basi imani yake pia muhuri wa imani utafutwa, atapigwa chapa ya unafiki. Na hayo tumeifahamu mashekhe eh? Tayib, nasalullah at-tawfiqa, tunamuomba Mwenyezi Mungu kutuwezesha katika mambo ya kheri, wal ismata, na kuhifadhiwa na mambo mabaya. Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, jawadun, ni mkarimu, karimun, tena ni mkarimu sana. Tukana na muda upo, tusogee na mlango mwingine, naona ni mdogo sana. Alkabiratu alkhamisatu ashara, kosa kubwa la 15, alfiraru min azzahafi, kukimbia katika vita. Alfiraru min azzahafi, kukimbia wapi? Katika vita. Yani kwa mfano Waislamu wametoka wamekwenda kupigana jihad na makafiri, halafu kuna watu baada ya kufika kule wakaonyesha unafiki wakakimbia. Nalo lile ni kosa kubwa katika makosa makubwa ambayo yanaweza kumwangamiza mtu. Tupo hiyo eh? Jihadi ipo sama sama hizi tu kwanza utekelezaji wake, lakini jihadi ipo pale pale pale. Dola tu ya Kiislamu ndo hatuna, lakini jihadi itabaki na itaendelea kubaki. Sawa eh? Sasa kwa mfano tumepata dola ya Kiislamu, halafu watu wamekwenda katika vita kupigana na makafiri, halafu wenzetu wengine wakakimbia katika vile vita, hawa watakuwa wamefanya moja katika makosa makubwa. Ndio hicho anachotusomesha eh? Alkabiratu alkhamisatu ashara, kosa kubwa la 15, alfiraru, kukimbia, minazahfi katika vita. Lakini shehe anasema idha lam yazid, endapo hawajawazidi aladuu, maadui, ala dhaafi almuslimina, waislamu waliokuwa dhaifu. Kivipi? Sikiliza hapa kidogo. Tuchukulie mfano, tumeenda vitani na tumegawana makundi, labda kuna wengine wako upande wa mejua huko wanapigana huko, alafu kuna wengine labda wako upande huo uchejua wanapigana. Ikatokezea labda hawa wa upande wa mejua wao washazidiwa na nani? Makafiri. Sasa mmoja wetu akakimbia huku akaja huku, yule hatoambiwa akakimbia vita. Tumefahamu hivyo? Huyu hatoambiwa akakimbia vita. Kwa sababu gani? Huku watu washakuwa madhaifu, anakuja kutia nguvu yake naye kuwasaidia hawa, hata kama na huku kuna nini? Kuna mapigano. Simefahamu makusudio? Kwa hiyo ikiwa wale maadui hawajawazidi wale Waislamu waliokuwa madhaifu, sasa yeye akakimbia kwenye mwenye huo, hapo ndo tunamwambia huyu kakimbia vita. Lakini kwa mfano katoka kule kuja huku Akaja akasapoti, huyu hajaambiwa akakimbia vita. Si umeelewa nadhani? Ndio anasema idha lam yazid, endapo hawajawazidi aladuu maadui ala dhaafi almuslimina, waislamu waliokuwa madhaifu, illa isipokuwa mutaharrifan, ndo anathibitisha hapo aliyepondoka liqitalin, kwa ajili ya mapigano. Ndio hiyo tunasema kwamba katoka huku akapondokea upande wa pili huku kuja kuwasaidia hao huku. Tumeiona hiyo. Au labda tujalie silaha yake imeharibika, akapondoka kwenye lile kundi akasogea pembeni kwa ajili ya kutengeneza silaha yake, halafu akaamua kurudi tena, huyu hajaambiwa akakimbia vita. Tumefahamu? Au labda kawazuga tu wale, si unajua kwenye vita kuna mbinu, kaonekana jionyesha kama vile kakimbia fulani hivi, au watu wameonekana kama wanakimbia, ili wafanyaje wale wajitie tamaa. Inawezekana wengine wamepangwa nyuma huku, sisi tutakwenda mbio upande huu, wakianza kuja huku nyinyi, si umeona hivyo? Inawezekana mlikuwa mshaanza kumudiwa ile face to face pale, mkawaashiria wengine wakamwambia bwana we, sisi tunaenda mbio huku, lakini sio mbio za kukimbia hizi, kwa mujibu wa mlivyofundishwa kwenye mafunzo. Sasa nyinyi mkaelekea huko kama mnakimbia, lakini wengine wanakuja kwa ajili ya kuja kukuhamini. Sasa walalokimbia vile kwa kufanya vile ndio mutaharrifan, huyu hajaambiwa akakimbia vita. Sawa nadhani? Wa illa mutaharrifan, isipokuwa aliyepondoka liqitalin, kwa ajili ya mapambano au mapigano, au mutahayizan, au aliyejiunga ila fiatin, katika kundi jingine. Ndio ile tulosema katoka upande huu akaingia upande huu, na huyu hajaambiwa akakimbia vita. Sawa nadhani? Au mutahayizan, au aliyejiunga ila fiatin, katika kundi. Wa in ba'udat, hata kama litakuwa mbali lile kundi. Yani kwa mfano tujalie sisi tupo hapa kundi moja, jingine liko Mswanjia, si umeona hivyo? Akaondoka hapa akakimbilia lile la kule, pia hatohesabiwa akafanyaje, kakimbia vita, kwa sababu kule alikokwenda pia kaenda pigana eti. Si umeelewa? Tunamzungumza hapa yule ambaye kakimbia kaenda zake kwao, au kaenda tafuta mahali kaenda jifiche kabisa, huyu ndo atambua kafanya kosa. Lakini kwa mfano kaondoka pale kakaa pembeni anatengeneza silaha, au labda akaondoka akajiunga na kundi jingine kwa ajili ya kulihami, huyu sio tunamsoma, bado kafanya kazi ile ile ya kupigana jihad. Nadhani nimeeleweka eh? Tayib. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu ndani ya Qur'an, wa man yuwallihim, na yoyote atakayewageuzia, yaumaidhin, siku hiyo, duburahu, mgongo wake, yani atakayewageuzia makafiri mgongo akakimbia, ndo maana yake. Jawabu lake liko mbele huko. Hii aya inasema faqad baa bighadabin min Allah, hii ndio jawabu, lakini hapa ndani kuna maneno yamepita, simeona eh? Wa man yuwallihim, na yoyote atakayewageuzia makafiri, yaumaidhin, siku hiyo, yani hiyo siku ya mapigano, duburahu, mgongo wake, kwa maana ndo kanakimbia mbio hiyo, illa, isipokuwa mutaharrifan, aliyepondoka, liqitalin, kwa ajili ya mapigano, au mutahayizan, au aliyejiunga, ila fiatin, katika kundi. Huyu sie tunamsoma, anasema faqad baa, ndiyo eh? Basi kwa hakika amesharejea mtu huyo, bighadabin, na hasira, min Allahi, zitokazo kwa Mwenyezi Mungu. Aliyokimbia vitani akawaacha wenzake, huyo amesharejea na hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu. Faqad baa, basi kwa hakika amesharejea, bighadabin, na hasira, min Allahi, zitokazo kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia wa mauahu, na mafikilio yake, jahannamu, ni katika moto wa jahannam. Mungu atuhifadhi. Wa bi'sal masiru, na ni pabaya kabisa pa marejeo. Wa bi'sal masiru, na ni pabaya kabisa pa marejeo, yani katika huo moto wa jahannam. Nadhani tumeelewana eh? Tayib. Al-Anfal, hiyo ni suratul Anfal aya 16. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abu Huraira Allah amwiye radhi kasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ijtanibu sab'a almubiqati, jiepusheni na saba yenye kuangamiza, yani makosa hayo. Mtume anahimiza jamani, kwenye maisha yenu haya jitahidini mjiepushe nayo, sababu ukiingia katika madhambi hayo umeangamia tayari eh?
Ijtanibu, jiepusheni, as-sab'a na saba, almubiqat, yenye kuangamiza. Qalu, wakasema masahaba kumuuliza Mtume, wama hunna, ni yepi hayo ya Rasulallahi, ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, ashirku billahi, la kwanza kumshirikisha Allah katika namna yoyote ile. Tushasoma shirki nyuma kule. Kwa ukimshirikisha Allah hakikisha wewe umefanyaje? Umeangamia. Kama hukutubu ukafa hivyo hivyo na shirki. La pili, wasihru, na uchawi, aiza kwa kukwanga wewe kama mwanga au kuroga tu, kuwarogea watu, au masala hayo ya manyota na mengine yote, kifupi yani. Wasihru, na uchawi, masala yanayoambatanishwa na uchawi, urogaji, sawa eh? Na hilo pia mtu ajiepushe kwenye maisha yake asije akaingia. Na la tatu, wa qatlu nafsi, na mauaji ya nafsi, allati, nafsi ambayo harama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu, yani ameharamisha kuuawa Mwenyezi Mungu, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Ukamuua mtu bure bure, hajakukosa, hajakufanyia lolote, umemdhulumu tu kwa sababu labda nyingine za hizi tu za kipumbavu pumbavu. Tumefahamu mashekhe? Basi na hili mtu kwenye maisha yake ajitahidi asije akaingia. Ukiingia kwenye kesi za mauaji hizi unaweza kuja kuangamia. Ogopa sana kuua nafsi ya mtu ambao Mungu mwenyewe kaharamisha ile nafsi isije kaua, labda kwa haki maalum. Na haki zinazokusudiwa hapa ni aidha mtu yeye kaua ikaonekana kweli na ushahidi ukapatikana, basi na yeye atafanyiwa kisasi kwa kuuliwa. Ama mtu ana ndoa au aliwahi kuingia ndani ya ndoa, iwe mwanamume iwe mwanamke, akaamua kuzini, ikapatikana ikrari yake au ushahidi wa watu wanne, ndiyo basi na yule atapigwa mawe mpaka afanyaje? Afe. Au mtu alirtadi akatoka ndani ya dini ya Uislamu akaamua kufuata dini nyingine, baada ya kutakiwa kutubu akawa hakurudi, basi yule naye atauawa. Sasa yule katakuwa kauawa kwa haki. Lakini kinyume na hayo, ukimuua mtu utakuwa umemdhulumu. Tumefahamu mashekhe? Tayib, kwa anasema wa qatlu nafsi, na mauaji ya nafsi, allati, ambayo harama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu kuuawa, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Nyingine wa aklu riba, na ulaji wa riba. Tushasoma masala ya riba, nalo hilo pia mtu ajiepushe. Nyingine wa aklu mali yatimi, na ulaji wa mali ya yatima, mlango tulomaliza nyuma hapo, nalo hilo linaweza likamwangamiza mtu na ibada zake zote, akaenda kwa Mungu kaangamia kwa sababu tu alikula mali ya nani? Ya yatima. Nyingine watawali, na kukimbia yauma zahfi, siku ya vita, ambayo ndo somo letu la leo. Sawa eh? Watawali, na kukimbia yauma zahfi, siku ya vita. Na jingine waqadhfu almuhsanati, na kuwatusi wanawake waliohifadhika, alghafilati, walioghafilika na mambo ya zinaa, almu'minati, waumini. Yani ukamsingizia mwanamke zinaa hali ya kuwa lile jambo hajafanya, huna ushahidi nalo, kama kesi ile ya Bibi Aisha aliyozuliwa. Na hili mtu hata awe na ibada gani anaweza kwenda kwa Mwenyezi Mungu akaambulia patupu. Na hapa ametajwa wanawake, ina maana ni kwa wanawake tu, tumefahamu hivyo. Na hata wanaume ukimzulia mtu kosa la zinaa, basi utastahiki kufanywa nini? Hadi. Na hali kadhalika kwa Mungu pia unaweza ukafanyaje? Kwa umeangamia. Waqadhfu almuhsanat, na kuwatusi wanawake waliohifadhika, alghafilat, walioghafilika kabisa, yani yale mambo hayamo kabisa ndani ya akili zao, almu'minati, waumini. Sawa hiyo eh? Tayib. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na kutoka kwa Ibn Abbas, Allah wawie radhi yeye na babake, qala, kasema, lamma nazalat, wakati ilipoteremka aya ya Mwenyezi Mungu inayosema in yakum minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'ataini, iliposhuka aya hii inayosema hivi in yakun, kama watakuwepo, minkum, miongoni mwenu nyinyi Waislamu, 20, watu 20, sabiruna, wenye kuvumilia mapambano hayo nakusudia, yaghlibu, basi watawashinda miataini, watu 200. Yani kwa maana hii watu 200 kupigana na watu 20 kwa Waislamu ilikuwa ni kitu cha kawaida, yani kila mmoja watu 10.
Tumeona hiyo? Ikiwa huna uwezo wa kupigana na watu 10, wewe bado lazima ujifundishe judo ambao unaweza kupambana na watu wangapi ilikuwa? Ndio Muislamu mmoja. Mimi na wewe hapa tukibotoa mguu tulicha 10, mmoja tu. Hey, inawezekana tu mimi mkajiuliza sasa ndio yule au si yule? Tumefahamu? Lakini inavyotakiwa mtu awe ana uwezo kama Muislamu, akipangiwa watu 10 mbele hapo anasema saizi yangu. Tupo mashehe. Sasa unakutia sisi leo dhaifu dhaifu eh? Anasema iliposhuka hii aya inasema in yakun, kama watakuwepo, minkum, miongoni mwenu, 20, watu 20, lakini swabirun. Maana kupigana si jambo dogo eh? Swabiruna, wenye kuvumilia, yaghlibu, watawashinda, miataini, watu 200, wala si tatizo lolote. Al-Anfal aya 65. Basi iliposhuka aya hiyo anasema fakataba Allahu alaihim, basi akahukumu Mwenyezi Mungu kwa wao, yani akahukumu Mwenyezi Mungu kwa hao Waislamu 20, alla yafirra, kwamba wasije wakakimbia, 20, watu 20, min miataini, kuwakimbia watu 200. Ukikimbia wewe utambua ndio umeingia katika hii kesi hapa. Yani tumekutana Waislamu 20, kama kikosi cha Waislamu kimekwenda kupigana na makafiri, halafu wao 200, ukakimbia utaingizwa ndani ya dhambi hii, na wewe umekimbia katika nini? Katika vita. Tumefahamu mpaka hapo? Maana yake 20 wanaweza kupigana na watu 200 bila shida yoyote, tukagawana kila mmoja 10 10. Tunafahamu mashekhe nadhani eh? Tayib. Kwa anasema fakataba Allahu, basi akahukumu Mwenyezi Mungu alaihim, kwa wao, alla yafirra, kwamba wasije wakakimbia, 20, watu 20, min miataini, kuwakimbia watu 200. Thumma nazalat, kisha ikashuka aya inayosema alana, sasa hivi, khaffafa Allahu ankum, amekufanyieni wepesi Mwenyezi Mungu, wa alima, na amejua Mwenyezi Mungu, anna, ya kwamba, fikum, wapo katika nyinyi, dhaafan, watu madhaifu. Kwa hiyo fa in yakun, kama watakuwepo, minkum, miongoni mwenu, miatun, watu 100, sabiratun, wenye kuvumilia, yaghlibu, watawashinda, miataini, watu 200. Kwa ilivyoonekana kwamba wako wengine humu kupigana watu 10 hawawezi, ikapunguzwa, lakini ndio iliyobakishwa hii. Kwa hiyo ujifunze judo ambayo watu wawili siku zote wewe unaweza kupambana na, kwa sababu 100 kwa 200 maana yake si kwa kila mmoja wawili hao. Huna mazoezi hayo bado, wewe utufai wewe. Wamo mwenye vitu hivyo tuwafuate. Wamo eh? Basi. Mimi mwenyewe ninavyo, wewe njoo tu. Sina kitu mimi tukaniulishe. Haya. Kwa thumma nazalat, kisha ikashuka aya inayosema alana, sasa hivi, khaffafa Allahu ankum, amekufanyieni wepesi Mwenyezi Mungu, wa alima, na amejua Mwenyezi Mungu, anna, ya kwamba, fikum, wapo katika nyinyi, dhaafan, madhaifu. Fa in yakun, basi kama watakuwepo, minkum, miongoni mwenu, miatun, watu 100, sabiratun, wenye kuvumilia, yaghlibu, watawashinda, miataini, watu 200. Kwa mujibu wa aya, maana yake inavyotuambia, tukienda mfano ingekuwa jihadi inapatikana kwa zama hizi, kwa watu 100 kupigana na makafiri 200, hilo ni jambo la kawa sio tukakimbia. Ukikimbia pale maana yake utahesabiwa na wewe umeingia katika hili somo tunalolisoma. Nadhani mmenifahamu eh? Wa in yakun, na kama watakuwepo, minkum, miongoni mwenu, alfun, watu 1000, yaghlibu, watawashinda, alfaini, watu 2000. Ndio ile ile kwa mbili mbili itakuwa, lakini biidhnillah, ndo anavyosema Mungu eh? Kwa idhni ya nani? Ya unaweza kaa hizo judo unazo alafu ukapigwa, lazima ipite idhni ya nani? Yaghlibu, watawashinda, alfaini, watu 2000, biidhnillahi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, maa sabirina, yuko pamoja na wenye kusubiri. Hiyo ni Suratul Anfal, nayo aya ya 66. Kwa hiyo fakataba, basi akahukumu Mwenyezi Mungu, alla yafirra, kwamba wasije wakakimbia, miatun, watu 100, min miataini, kuwakimbia watu 200. Sawa mashekhe, hiyo hadithi rawahu al-Bukhari, ameisimulia al-Imamu al-Bukhari. Na hapo kwa leo inshallah ndio itakuwa mwisho Wa darsa yetu. Tutakuja kuondoka darsa inayofuata hilo kabiratu sadisatu ashara.